Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kuweza kuruzuku uhai na kutupatia afya tukaweza kukutana katika nyumba yake kwa ajili ya kufuata maamrisho yake na kusimamisha swala ya Ijumaa. Ikiwa leo ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, atutakabalie saumu zetu, atutakabalie sadaka zetu, atusamehe madhambi yetu, aturuzuku riziki za halali, atukundulie riziki zetu. Mwenyezi Mungu awapatie wagonjwa wetu shifaa ya haraka, walioko masipitali, walioko safarini, walioko majumbani. Mwenyezi Mungu awapatie dawa ya maradhi yao. Ambao hawana makazi, Mwenyezi Mungu awapatie makazi ya kheri, na wenye makazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika makazi yao na katika riziki zao. Wafanyabiashara Mwenyezi Mungu awabarikie katika biashara zao, na wazee wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarahamu, ajalie makaburi yao ni rawdhatun min riyadhil janna, awaepushe na adhabu ya kaburi. Na sisi aturuzuku husnul khatima inda al-maut, aturuzuku shahadatan inda al-maut, atujalie maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namutu alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Maashara almuslimin, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni Ijumaa ya pili tumeweza kuidiriki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo ikiwa ni mwezi 9, tukiwa tumebakisha siku moja tumalize kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhirahu itqun minan nar. Tumemaliza siku 9 za kumi la rahma, na rahma ndo kila kitu, ndo jambo ambalo sisi kama Waislamu, kama waumini, twafaa tumlilie Mola Subhanahu wa Ta'ala tuipate hiyo rahma yake, kwa sababu ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu basi mengine yote huwa ni sahali, na sote tutaingia peponi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutoingizwa peponi kwa sababu sisi tulikuwa tukiabudu sana, au sisi tukiswali sana, au sisi tukifunga sana na tukatoa sadaka sana. La, tutaingia pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, kwa sababu neema alizotupatia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi sisi kuzinunua kivyovyote. Habari zilizoelezwa na maulama wetu kuhusu mtu aliyokuwa ni mwenye kufanya ibada mtana na usiku kwa miaka 80 mfululizo, hakumwasi Mola hata siku moja. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, ingia peponi kwa rehema yangu. Mtu kama yule ashtuke, amuulize Mola Subhanahu wa Ta'ala, vipi niingie pepo yako kwa rehma zako ilhali mimi nimekuabudu miaka 80 mtana usiku, sikukuasi hata siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie hisabu ya neema moja miongoni mwa neema nyingi alizotupatia Subhanahu wa Ta'ala. Zitukuliwe ibada zake, ziwekwe katika mizani, kisha litukuliwe jito lake, hisabu ya jito lake liwekwe katika mizani. Zile ibada zake haiwezi kununua neema ya jito moja. Leo alhamdulillah, sisi tuna macho mawili, tuna miguu miwili, tuna mikono, twapumua. Zote hizi tumepatiwa free of charge. Wakati wa COVID watu wakitoa mamilioni ili kwenda kununua oxygen hospitali kunusuru nafsi zao zilizokuwa zikipapatika kwa kukosa kupata hewa vizuri. Lakini walillahi alhamd, leo ukizaliwa tu wapata oxygen ya bure kuanzia uzaliwe mpaka unapokufa, free of charge. Wewe wapumua, wala humlipi Mwenyezi Mungu kitu chochote. Mtu kama yule asiweze kununua jito moja kwa ibada zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrishe atiwe motoni. Lakini kwa kuwa yeye ni Rahmanur Rahim, yule bwana amlilie Mola Subhanahu wa Ta'ala aingizwe peponi kwa rehma zake. Mwenyezi Mungu amsamehe, amtie peponi kwa rehma. Na sisi tuko katika kumbi la rehma. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukoseshe rehma yake siku ambayo itakuwa twahitajia mno sisi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, maashara muslimin, kuna watu sampuli tatu. Kuna watu ambao watatumia nyakati zao kwa ibada na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkumbuka na kuleta dhikri na kuswali na kusoma Qur'an.
Kundi la pili ni mtu ambaye ameghafilika na Ramadhan, ameghafilika na wakati na masiku ya Ramadhan, yeye yuko katika starehe na anasa, hana ibada yoyote yafanya, afanya maasiya katika Ramadhani. Waiyadhu billahi min dhalik, huyo atakuwa katika hasara, kwa sababu maasiya katika Ramadhani itakupeleka wewe kukosa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukikosa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni katika al-khasirin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, ba'uda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayepata Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Wewe badili ya kufanya mema wafanya maasi katika Ramadhani. Na mtu wa tatu ni mtu yuko tu yeye, hafanyi mema hafanyi maovu, hajishughulishi na kitu chochote, huyo pia yuko katika hasara. Katika masiku haya ya Ramadhan, maashar muslimin, yataka tukithirishe kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia tofauti tofauti. Na khairu dhikr, bora ya utajo na ukumbusho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni qiraatul Quran, ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, ndio khairu dhikr, bora ya utajo na ukumbusho ni kusoma Al-Qur'anul Karim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, ni mwezi ambao Quran imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Isitoshe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Ramadhan alikuwa akitembelewa na Sayyidina Jibril alayhi salam, yatadarasuna, wakifanya kusomeshana, wakisoma Qur'ani pamoja. Kila Ramadhan Jibril alikuwa akimjilia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakisoma Qur'ani pamoja, wakimaliza khitma nzima kuanzia tarehe mosi mpaka 30 washamaliza khitma, isipokuwa mwaka wa mwisho alipokufa, alipokuwa yuafa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walihitimisha mara mbili Mtume na Sayyidina Jibril alayhi salam. Mimi na wewe twafaa tuhitimishe ngapi? Mimi na wewe mpaka sasa tumesoma Qur'an kiasi kingapi? Salafuna salih utasikia wamehitimisha khitma 60, utasikia wamehitimisha 30. Mimi na wewe twafaa tuhitimishe ngapi? Alaka yetu na Qur'anul Karim katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani iko vipi? Leo una fursa ya wewe mwenyewe kusoma ile Qur'an peke yako. Unayo simu yako, ukadownload app ya Qur'an ukasoma. Huna sababu ya kuwa hukubeba mswahafu. Mswahafu uko katika simu zetu. Tuwateni kufungua application nyingine, tukithirishe kufungua app za Qur'an, tusome. Isitoshe kuna durus za Qur'an. Kila msikiti utasikia kuna durus za Qur'an, tafsirul Qur'an. Ni muhimu katika zama hizi, katika wakati huu wa Ramadhan, kusikiliza durus kama hizi. Utapata faida mbili tatu ambazo utazitumia katika maisha yako. Watu group nyingine ni halakat, hizb, ahzab hizi za Qur'an. Watu wanakaa dori, wanasoma aya 10, hizbu moja, peji moja, huku wanapokezana. Mmoja anasoma, wengine wanasikiza, wanatoa makosa. Na hizi hizb ndiyo sababu ya watu wengi katika wazee wetu kuweza kuijua kuisoma Qur'ani vizuri. Leo utapata kijana Yuko university, ameoa labda, lakini ukimfungulia Qur'anul Karim asome, agonga gonga. Mtu yule yule mpatie gazeti, atasoma fluently. Lakini kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawajui kukisoma. Vijana wengi wapata tabu kusoma. Kwa hivyo tuhudhurieni hizi halakat na hizi ahzab za kusoma Qur'an, ili ukikosea kuna mtu pale ambaye yajua atakurekebisha, na wewe utaweza kurekebishika na utaweza kuisoma ile Qur'an baada ya muda fulani. Maasha almuslimin, Sayyidina Salman Al-Farisi katika hadith aliyoipokea alihusia mambo manne tukithirisheni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Faakthiru fihi arba khisal, kithirisheni, Mtume asema kithirisheni mambo manne katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Khaslatani turudhuna bihima rabbukum, mambo mawili katika hayo mambo manne yatamridhisha Mola wenu. Wa khaslatani la ghina alayhima, na mambo mawili hamuna budi nayo nyinyi. Amma alkhaslatani allatani turduna bihima rabbukum, mambo mawili ambayo yatakayomridhisha Mola wenu subhanahu wa ta'ala, shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mambo mawili ambayo yatamridhisha Mola wenu subhanahu wa ta'ala ni kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye jalla jalalu wa ta'ala fi'ula. Na jambo la pili, watastaghfirunahu, na huku mwaleta istighfar. Amma alhaslatan allatani la ghina bihima, la ghina bihima, hamuna mambo mawili ambayo hamuna budi nayo, lazima mutapata. Jambo la kwanza, tasaluna Allah aljanna, kumuomba Mwenyezi Mungu awapatie pepo. Na jambo la pili ni lipi ambalo hatuna budi nalo? Ni kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto, waiyadhu billahi min dhalik. Ndo utaona katika baada ya kila swala katika misikiti yetu, kama alivyotuwekea mashehe zetu na wanazuoni wetu, twaleta ule uradi, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hayo ni mambo manne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, la kwanza. Nastaghfirullah, twamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'aluka aljanna, twamuomba pepo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udhu bika minan nar, na twamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema tuyakithirishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jambo lingine ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuhusia na Aisha katika masiku ya Lailatul Qadr, alipomuuliza uradi gani ni bora kuleta katika usiku wa Lailatul Qadr, akamwambia aseme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola, wewe ni afu, wewe ndo mwenye kufuta, tuhibbul afwa, wapenda kufuta madhambi, fa'fu anni, nifutie madhambi yangu. Wapenda kusamehe, Mwenyezi Mungu yapenda kutusamehe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni maghfira ya Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Na afwa na istighfar ni vitu viwili tofauti. Al-af ni kufuta. Wewe umefanya madhambi, Mwenyezi Mungu akakufutia, hayamo tena katika kitabu chako. Istighfar ama kusamehewa, wewe umefanya madhambi lakini Mwenyezi Mungu amekusamehe, lakini yako pale pale, record iko pale pale. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya yaliyobakia atumiminie maghfira yake na afwa yake.
Atusamehe madhambi yetu tuliyofanya kwa dhahiri na kwa siri, tuliyofanya kwa kujua na kutojua. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.